Anyway, karibuni sana Upupupodcast na usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata uchambuzi huu ambao nimekuwa nikiufanya hapa wakati wote juu ya matukio haya ya wasanii. Nimeanza kukuonyesha hicho kipande cha Harmonize hapo ili uone namna ambavyo ama kitu gani ambacho nakuja kukizungumza huko mbele. Mimi leo hoja zangu ama ishu yangu ambayo nitakuwa ninaizungumza hapa ni tunaweza tukashirikiana pengine tukaambizana wote kwa pamoja. Wewe binafsi unaona kuna afya ya hiki ambacho Harmonize anakifanya kwenye majukwaa? Kutumia staili moja ya kuanguka kwenye stage, staili ambayo ameitumia since 2021 mpaka sasa hivi. Aina moja tu ya uchezaji. Uchezaji ambao mimi nikiuangalia sioni kama unampa faida Harmonize zaidi ya kumdhalilisha tu, kwa sababu mostly niliwahi kuizungumza hata kwa Dogorema, na nadhani hii kitu hakupaswa kufanya Harmonize, alitakiwa afanye Dogorema kwa sababu alikuja kwenye mtindo huo. Ni msanii like ukimwangalia kama comedian, Harmonize ni superstar. Ukiwa unafanya kitu ukiona watu wanacheka, yani wewe ukifanya jambo unageuka kuwa kichekesho, manake jambo hilo kama wewe sio msanii wa comedian, wewe ni msanii wa kuimba, means kuna sehemu unakosea. Na ukiendelea kukaza fuvu, kwa sababu ukipanda kwenye jukwaa ama ukifanya hicho kitu chochote watu wakiwa wanakushangilia, manake unaendelea kupoteza credibility yako. Kuna namna tu ile, kuna kundi dogo la watu ambao litakuwa linakujaza ujinga, na kwa sababu watu wengi wanahisi kushangiliwa ndio mafanikio, so unahisi kama unapatia, lakini ukweli ni kwamba unakosea. Wanamuziki wote duniani wanacheza, lakini hawachezi kwa kuchekesha. Unatakiwa uwavutie watu kwenye kucheza kwako, mtu awe inspired na kucheza kwako. Na ukitaka kujua mtu anakuwaje inspired na aina ya uchezaji ama aina ya uimbaji wako, utakuta hizo style zinaendelea kuzalishwa kwenye eneo husika. Haipaswi kama style ya kuimba ama style ya kucheza ama style nyingine yoyote ambayo unaona unashangiliwa na hakuna watu ambao wanaifanya, basi ujue wewe wanakuona kama vile kituko, wanakuona mchekeshaji, wanakuona bambo ama kingwendu. Sasa tujiulize, Harmonize yeye yupo kwenye game as a kingwendu ama bambo, mchekeshaji yeye? The answer is no. Yeye ni msanii, msanii wa Bongo Flava, msanii wa kuimba, tena ni superstar kwenye ile list ya top 5 wasanii wetu nchini Tanzania. Harmonize unamweka hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea pengine nisimuone Harmonize akipanda kwenye jukwaa na akiwa anaimba watu waanze kuangua kicheko huko nje, kama ambavyo sasa hivi inatokea. Imetokea hiyo mara nyingi, na bad luck Harmonize amekuwa akiendelea kuifanya mara kwa mara. Mimi of course sasa hivi ndo mara ya kwanza natoa uchambuzi kuhusu hiki kitu ambacho kimetokea cha Harmonize. Licha ya watu wengi wanaona ni kitu cha kawaida, na nilikuwa nimefanya research kuwauliza baadhi ya watu, jamani, hivi hiki kitu mnakionaje hiki Harmonize hiki anachofanya? Na nadhani wiki kadhaa nyuma nilipost kwenye mtandao wangu wa Instagram. By the way, unaweza ukanifollow kule, natumia Haja the Credible. Kuna taarifa nyingi ambazo nimekuwa nikiziweka huko pia. Niliposti clip moja anacheza, na ile clip ilikuwa na kuonyesha hiyo hapo. Hii clip nilitoa mtandaoni, kuna mtu akawa ameandika pale, amejudge kwa hali hii tutatoboa kweli Grammy? Can you see? Huyo sio Dr. Upupu, huyo sio Haja, ni mtu mwingine kabisa ambaye yeye alikuwa na mtazamo kama wangu wa kuona hiki ambacho kinafanyika kwa Harmonize hakina afya kwenye muziki wake. So mimi niliuliza like, hivi jamani, mnaona hii style ya Harmonize ambayo anaitumia ya kucheza kisha anaanguka inaweza kufanikiwa, ina afya kwenye music industry, hasa hasa kwenye career yake? I say, hata sasa hivi unaweza ukaenda ukapita kwenye page yangu, watu wengi wamesema hapana, ni kama vile tu anajichoresha, na hakuna msanii duniani ambaye tunamjua ni superstar anaishi maisha ya ama anafanya vitu vinavyotokea as vichekesho. Harmonize mtu anatakiwa akimuona pale kwenye jukwaa aone jitu linatisha.
Ni mtu fulani, yani watu wanapaswa kukushangilia, kuvibe na wewe kwa ubora wa kuimba, ubora wa kucheza, na sio kucheza staili moja. Yani mimi concern yangu ni kwamba mimi sikatazi mtu kucheza, na of course ni nzuri hiyo. Wasanii kufanya kitu zaidi ya kimoja ni muhimu sana, na niliwahi kuieleza, usiishie tu kwenye kuimba. Msanii uwe pia una uwezo wa kucheza vizuri jukwani. Msanii usiishie tu kwenye kucheza. Msanii unapaswa uwe mtu wa fashion kwa dunia sasa hivi inavyoenda. Msanii anapaswa kujua kuzungumza lugha tofauti. Kiingereza, kama ni Mswahili tunaanza na Kiswahili, Kiingereza, lakini inaenda mbali zaidi hata Kifaransa, na wengine sasa hivi wanajifunza mpaka Kichina kwa sababu soko la muziki linaendelea kutanuka. Kwa hiyo msanii kuwa multi talent ni muhimu, inamsaidia. Watu wakikukosa kwenye kuimba watapenda the way ambavyo wewe unacheza muziki. Wakikukosa kwenye kucheza, watu watakuona kwenye fashion. Unaweza ukaitwa huko kwenye hizo runway ambazo makampuni mengi yanafanya, Adidas runway, Puma, sijui umeelewa, sijui vitu hivyo vinafanyika. Kwa hiyo unapo watu hata kama muziki wako hujafanya vizuri worldwide labda ama sehemu nyingine yoyote, watu wanakuona kwenye fashion, unaenda unashiriki. The same hata kwa Harmonize. Harmonize anapaswa kufanya kitu zaidi ya kimoja. Kwa hiyo kucheza ni sehemu ya yeye kujiongezea nafasi ya kufanikiwa kwenye muziki. Lakini kwa nini tucheze aina moja ya muziki? Kwa nini tucheze aina moja ya muziki ambayo inatudhalilisha, haitupandishi, haituongezei kitu? Harmonize anapocheza kwenye huu wimbo ambao umetoka mwaka 2021, sasa hivi almost miaka 4. Hii style yake ya kushika mguu, ana dance, ana dance, anaanguka, watu wanashangilia. Haimuongezei kitu zaidi ya kumchoresha. Kama style hii ni pendwa na ilikuwa inavutiwa zaidi, tulipaswa kuiona dancers nchini Tanzania hapa wana generate, ama na wao unaona pia wanashiriki kwenye hizo challenge za kucheza. Lakini unacheza unaanguka, watu wanacheka, manake watu wanakuona wewe kichekesho. Sasa Harmonize kweli ni kichekesho? Harmonize ni star. Yani mimi ndo hoja yangu. Mimi inaniumiza kuona msanii ambaye tulipaswa kumuona kama star tunamuona kama comedian. Haifai. Kwa sasa ni lazima aambiwe ukweli. Nani wa kumwambia ukweli? Inawezekana kwenye timu yake hayupo mtu ambaye ana huo uthubutu wa kuzungumza hiki ambacho mimi hapa nakizungumza. Mara chache sana unapata watu wa namna hii kwenye timu wanaokuambia ukweli, kama ambavyo mambo mengine mengi tu nimeyazungumza ukweli wake. Kwa Dr. Upupu nitakuwepo hapa na nitakuwa naendelea kukumbusha na kuzungumza bila kuhofia chochote kwenye hii issue za kimuziki. Wewe ukiona unakasirika it's okay, lakini mimi nazungumza ukweli na najua hapa kuna watu watakubaliana na mimi, na natamani pia nione hapa kwenye comment, kwa sababu watu wengi ambao wana comment vibaya ni wale ambao wanahisi mimi sizungumzi sahihi. Lakini jaribu kuangalia, hata yeye mwenyewe Harmonize ajifanyie assessment, aangalie hiki ambacho anakifanya kina afya gani kwenye muziki wake. Huwezi msanii kufanya kitu ambacho hakina afya kwenye muziki. Chochote unachofanya kinapaswa kukuongezea kitu. Unacheza staili moja ya kuanguka miaka 4, staili moja tu. Unapaswa kujifunza aina nyingine za muziki za kucheza, sio muziki kucheza. Challenge ziko nyingi, na hata msanii na hiyo ina afya. Nimetoka kuangalia interview moja Diamond alikuwa anaizungumza na nitakuja kuichambua hapa. Akasema yeye muziki anafanya sio tu kwa ajili ya kuandika, amini, sio msanii wa kuandika sana mashairi ili watu ndo wapagawe nayo. It's okay, mashairi yapo, lakini unapokuja kwenye issue ya global market ni lazima ujiongeze kwenye challenge. Challenge ndo hizo sasa zinahusisha dancing style, mapande yale na nini. Kama labda tumeona kwenye ngoma kama Holiday zinatoka, unaona hizo low zinavyochezwa, unaona sio karantini zinavyocheza. Kwa hiyo kuna kuwa na challenge na dancing style tofauti tofauti. Msanii hapaswi kubaki na style moja tu miaka yote, na huko ni kuishiwa uvivu pia. Ama anatakiwa ajifunze kucheza, Ajifunze kucheza, na ikiwezekana ili acheze vizuri, asionekane kichekesho, azingatie pia kutengeneza mwili wake. Harmonize hapa kati amenenepa sana. Kwa hiyo sasa ukijumlisha na hizi sijui hizi ngoma za kucheza na dondoka, nacheza na dondoka, watu wanamuona kama comedian, which is Harmonize sio comedian. Hivi haya mambo haya tumwachie Dogo Rema haya. Dogo Rema ukiongea yeye unamuona na yaani hakuna mziki. Dogo Rema mfano Doto Magari akiongea, Dogo Rema unamuona hivi. Akicheza watu wanacheka. So ni msanii lakini anaenda kama comedian. Harmonize sio comedian. Harmonize ni msanii, superstar as I said. Kwa hiyo hicho cha kuzingatia. Style ile moja ya miaka 4 inachosha na inatafsiri uvivu wa kuto kujifunza style mpya za kucheza. Msanii unapaswa kujua kucheza, inakuongezea kitu, lakini sio kucheza aina moja ya muziki ndani ya miaka 4, aina moja. Na aina yenyewe ya muziki unapocheza unaanguka, watu wanashangilia, wanacheka. Wanaoshangilia sio kila mtu anayeshangilia anashangilia kwa mazuri. Narudia, kama style ya Harmonize hii ya kuanguka ambayo mostly watu wanaisifia hapa, na pengine mtu anaweza akaniona mimi siongei sawa, kama ingekuwa ni biashara na ingekuwa inamuongezea kitu Harmonize, tulipaswa kuona video, hawa madansa wa hapa Bongo ama hata mataifa mengine wanaicheza ile, wanaichukua, lakini huoni wakigenerate wala huoni wakicheza. Kwa hiyo sio, yani hiyo sio issue, inabaki tu kuwa kituko kwa msanii anapocheza na kuanguka. Mimi nilitamani aje na style zingine kwenye kila nyimbo. Kwa mfano, juzi hapa amecheza wimbo wake ule, nimeona amevua shati, it's okay, japo ndo hivyo mwili na wenyewe unamkataa. Amevua shati, yuko na wadada, anacheza hii ngoma ya kidedea. Well, umeona ile miondoko yake anayocheza inapaswa kuwa vile. Kwa hiyo tumuone hata kwenye jukwaa anacheza vile mara zote, sio kung'ang'ania staili moja ambayo inamdevalue kama msanii. Hata hivyo hatuwaoni wenzetu. Mwangalie Chris Brown. Chris anaimba sana, moja kati ya wasanii wanaimba kinoma noma, yani kwenye level iliyopitiliza. Breezy Umtoi ndio msanii namba 1 na anatajwa kuwa mrithi wa Michael Jackson. Anaimba sana, anacheza sana, lakini akicheza unasisimka, unatoka goosebump like wow. Sio mtu anacheza nyie huku mnacheka hihihi. Hapana ndugu zangu. Usher Raymond hatumuoni. Usher anaimba sana lakini anacheza sana. Akicheza kwenye jukwaa una enjoy kumwangalia Usher anacheza. Unasisimka kumuona Usher anacheza. MJ Michael Jackson, rest in peace, alikuwa mtu wa namna hiyo. Anapanda kwenye jukwaa, anacheza noma, watu mpaka wanalia kumwangalia Michael Jackson anacheza kwenye stage. Ana shake zile, mwili mwepesi, anafanya kila kitu. Kwa hiyo hata sisi wasanii wetu ama ndugu yangu Harmonize, na nilikuwa natamani nimuone kwenye level hiyo. Asiwe anacheza watu wanacheka, akicheza watu wa feel ile dancing yake kwenye jukwaa. Kwa kufanya hivyo ita make sense na hata akawa anatumika sasa, ngoma zake zitakuwa zinaenda zaidi kwenye huko duniani na kuwafikia watu wengi kwa sababu ya challenge. Nilisema hili ni somo lingine ambalo nitakuja kulielezea sio muda mrefu kutoka kwenye episode hii hapa. Wasanii wajanja hasa hasa ambao wanatoka Afrika wanalitafuta soko la kimataifa, hawategemei kuimba peke yao ili waweze kufanikiwa. Wanatumia mbinu nyingine mbalimbali ili waweze kuliteka soko. Mojawapo ni dancing style challenge, na hawaishi tu kwenye kucheza, wanalipa mpaka pesa watu au madansa wakubwa duniani waweze kuicheza huo wimbo, na hivi ndivyo ambavyo wimbo huwa unafanikiwa. Tumemwona pia Kiredio juzi tu ameenda Nigeria pale. So promotion wise huwa zinasaidia sana kwa wasanii. Ni kwa namna gani nitakuja kuwaelezea, lakini somo langu la leo ama uchambuzi wangu wa leo ulikuwa kwa ndugu yangu Harmonize na aina ya uchezaji wake, which is mimi sikubaliani nao. Asante kwa kunitazama. Kama kawaida, hii ni Upupu Podcast. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel, lakini vile vile unaweza ukaenda Instagram, natumia Haja the Credible, ukafollow page huko Instagram pia huwa ninaweka taarifa zangu nyingi, taarifa za wasanii nyingi ambazo huwa baadaye nakuja kuzichambua hapa kwenye YouTube channel. Kwa hiyo usikose kufollow page ya Haja the Credible, lakini vile vile page ya Upupu Podcast. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike pamoja na kucomment. Asanteni sana kwa mapenzi yenu. Sasa hivi almost nakaribia subscribers 1000. Nawashukuru sana.